Naam, barabara, ahlan wa sahlan. Awali yote naanza kwa kuomba radhi, tumeanza tukiwa tumechelewa. Tumekuwa tukifuatilia hafla ya maandalizi ya kesho ambayo itakuwa ni hafla ya 55 ya sikukuu ya Jamhuri. Kwa hivyo naomba radhi, awali yote hakuna kilichokwenda mvange. Naitwa Okelo Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza moja kwa moja na maandalizi ya hafla ya kesho. Maandalizi yote kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe ya 55 ya Jamhuri ambayo itafanyika hapo kesho katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi yamekamilika. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuongoza hafla hiyo ambayo itang'oa nanga mwendo wa saa 2 asubuhi. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ni miongoni mwa wageni ambao watahudhuria hafla hiyo.
Huku sherehe za kitaifa zikifanyika hapo kesho katika uwanja wa michezo wa Nyayo, matayarisho kabambe yamefanyika huku afisa mshirikishi eneo la Nairobi Kang'ethe Thuku akisema kuwa usalama umepewa kipaumbele. Barabara kadhaa jijini zinatarajiwa kufungwa ikiwemo ile ya Aerodrome kufanikisha sherehe hizo ambazo Wakenya wa tabaka zote wanatarajiwa kuhudhuria.
As our top priority, we have conducted a comprehensive threat and risk assessment and made stringent security arrangements to protect lives and property from those who will be attending.
Twende mbele pamoja ndiyo mada ya sherehe za Jamhuri nchini mwaka huu, miaka 55 tangu Kenya kupata uhuru wa kujitawala kutoka kwa wakoloni.
We're talking about national unity, unified in all aspects of our daily lives. We want to ask Nairobians from all walks of life, you know Nairobi is a cosmopolitan town, to come and attend and celebrate with us this great day.
Uwanja wa Nyayo umepewa sura mpya huku ukiwa na viti 30,000 na viingilio vinane ambavyo vimewekwa vifaa vya upekuzi katika hali ya kuhakikisha ulinzi mkali. Wananchi wanatarajiwa kuanza kuingia mnamo thenashara asubuhi huku wananchi wote nchini wakialikwa. Sherehe hiyo itaongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta huku viongozi wengine watajika kama vile Raila Odinga wakitarajiwa kufika. Kilele cha maadhimisho hayo ya miaka 55 itakuwa kuzinduliwa rasmi kwa sare ya wanajeshi wa kikosi cha 17th Battalion cha KDF ambayo ina rangi mpya. Rosemary Mwiti, KUTV.